Na wakazi wa kijiji cha Mutara kwenye kaunti ya Laikipia wamelalamikia kuendelea kukithiri kwa visa vya wizi wa mifugo katika eneo hilo. Wanasema zaidi ya vijana 200 waliokuwa wamejihami kwa silaha walivamia kituo cha polisi cha Wiyumiririe wakitaka kurejeshwa kwa ng'ombe wao walioibwa hivi majuzi. Malalamisho yanajiri baada ya kuachiliwa kwa mshukiwa aliyekuwa akizuiliwa. Kamanda polisi wa Laikipia Magharibi Francis Ng'ang'a amekiri kuendelezwa kuchunguzwa visa kadhaa vya wizi wa mifugo na washukiwa kadhaa wamefikishwa mahakamani.
Mwenyekiti, vijana twahũrwo mbica.
Kitu ambayo alitufanya tuhuzunike sana ni kwamba sisi tumekuja kujitolea, hatukuita askari yoyote, tukashika mtu, watu wawili, suspect wawili, tukapeleka mpaka tukapelekea hao, alafu hao wanatoa na warudishi ripoti ya kwamba ni kwa nini aliwashilia hiyo watu.
Na tumefanya kazi kubwa. Wajua raia wakijifanyia kazi wenyewe na kuna wale ambao wameajiriwa kufanya hiyo kazi, si vyema sana, lakini tulikuwa tumejitolea kwa sababu sisi ndio wenye mali, tukasema tutafanya hiyo kazi na tumefuatilia kabisa mpaka tumeshika wale wachungaji ambao waliuza ng'ombe. Tumeshika yule wa kwanza alikuwa alinunua hizo ng'ombe.
Tunanyang'anywa tena kwa mikono.
Serikali ya kaunti ya Busia imeweka mkataba na ushirikiano na shirika la kushughulikia matatizo ya ngozi.